Ah, bonge la toto. Ah, naona tumemechisha pink pink. Sio mbaya. Sasa mimi tayari nishampeleka kwa mumewe yule. Tunafanyaje sasa?
Kwani mumeo anajua unatoka naye?
Ya, anaelewa hii ni zigzag. Mbele nyuma, nyuma mbele. Uhakika anaelewa kila kitu. Asumbui. Muda unaenda, tunafanyaje hapa?
Nakusikiliza wewe. Tunaenda kwangu au tunaenda kwako?
Kwangu hakuna kipengele. Sijui kwa upande wako, lakini itakuwa beta zaidi kama utaelekea gesti. Hela sunayo hapo.
Pesa ninayo.
Basi bila kuchelewa tuamshe.
Freshi.
Vice versa, vice, vice versa, vice, vice versa, vice, vice versa, vice. Vice versa. Vice versa. Vice versa. Vice versa. Vice versa. Vice versa. Vice versa.
Wewe. Wewe mbwana.
Wewe.
Nimefikaje fikaje? Na umenifanya nini?
Kukufanyia nini kivipi yani sijakuelewa bado.
Unajua wewe ni mtu mzima. Kwa nini uniingilie bila ridhaa yangu mimi mwenyewe?
Mimi nimemuingilia mke wangu. Na hiyo ni haki yangu ya ndoa. Au unahisi kwa babako mimi nilienda kupeleka mawe? Nilipeleka pesa na mali ili kukuoa wewe. Na wewe ni mke wangu halali. Kwa hiyo hayo maswali yako ambayo unaniuliza mimi wala hayana tija kwangu.
Sawa, haki yako ya ndoa ni mlango wa mbele na mlango wa nyuma umekuja kufanya nini?
Sasa hilo swali la kuniuliza mimi, mbona maswali ya kijinga sana? Wewe mke wa mtu, umetoka nyumbani kwako, umeenda baa, umeenda kukaa baa, umeenda kulewa, umeenda kukaa na watu kibao. Alafu leo unakuja kujiuliza hilo swali. Wewe unatakiwa ushukuru kwanza uko hapa nyumbani. Sijui umenielewa? Kwa hiyo usiniulize hayo maswali ya kijinga mimi. Ila kitu cha msingi nilichojifunza kutoka kwako, ukilewa unakuwa mtamu sana mke wangu. Kwa hiyo siku hizi nikiwa na hamu na wewe tu, nitakuwa namwambia huyo bwana wako ambaye anaitwa Nibla awe anakuchukua akakuleweshe, akisha kulewesha aniletee mimi nije nifanye kazi yangu. Na hisi hiyo itakuwa ni msaada kwangu. Kwa hiyo hongera sana. Nimeikwepa hiyo, kamfyonye babako mzazi. Sawa. Lakini haiwezi ikafuta kwa hichi ambacho nilichokifanya kwako.
Oa babu. Vipi malume, mbona hadi saa hizi unalala mwanetu che nini?
Baridi. Vipi hapo?
Fresh mwanangu, yaani umejisahau kabisa unalala hadi saa hizi saa 2.
Oya eh. Mtu kwanza kula kweli. Oya eh, amka kwanza mdogo wangu. Oya mdogo wangu. Oya eh, kifimbo. Oya eh. Oya kifimbo chukulia poa nini? Oya eh, amka basi.
Vipi mdogo wetu?
Poa. Wewe kwanza umeingia vipi unaona kama hivyo?
Unalaje sasa hizi afu umejiachia wewe na kaka yako mmekaa ni ile mnapigwa jua la matako afu mnaona poa.
Oa saa ngapi sasa hizi?
Saa ngapi? Sasa blaza ndio maana naamka afa anza saa. Sasa mimi najuaje saa blaza?
Yaani mdogo wangu yani unalala mpaka jua unatupiga makaliona, unachukulia poa, unachukulia chikini kuku au sio? Oa sikia. Na kuelekeza kweli maisha ya kweli. Iko vipi? Fanya mazingira hapa uingie skuli. Si unajua zi.
Shule tumefunga blaza.
Eh?
Full blaza naye bangi nyingi. Sasa sijuzi tumekuja mtena kufunga shule naye. Au umesahau?
Kwa hiyo unachukua mimi nani mastimu mengi au sio mdogo wangu? Unachukua nini unapokuwa zangu zile SK nini unachukua ile poa au vipi unachukua bali bila afu au sio?
Ah, basi.
Oa sema nini mdogo wangu? Sipendi dharau. Na umeshaletea dharau. Mimi ndani 10 nje 10. Sijui umenielewa vizuri mdogo wangu. Yaani hapo kwenyewe yaani wameshakunguzuka yani vibaya mno. Hapo kwenyewe yani vaa uniform hamna kuoga hamna nini. Ingia skuli. Nasema nini? Kwa muda ushaenda mdogo wangu usilete dharau juu. Kwa mimi napambana na haso juu mdogo wangu anachukulia poa, achukua kile zindeza, anachukua chikeni, anachukua chikeni kuku au si?
Sasa blaza ni dharau gani sasa? Mimi nakuelekeza shule imefungwa. Unaniambia niende shule sasa, mimi naenda shule nakutana nani? Atanifundisha nani? Wanafunzi wapo shule tumefunga. Sasa tuelewe blaza hapo nini?
Ila sikia sasa mdogo wangu, umesikia? Wewe umesikia mwanangu? Namuelekeza mdogo wetu huyu. Oya, wewe umesema shule imefungwa? Sasa kama shule imefungwa, nitafuatilia mdogo mdogo na nikija kujua bwana bwana kazi unayo. Si umeelewa vizuri? Torati yangu unaijua. Chekeshi, huruma sio malezi.
Oa mdogo wetu, shule muhimu kishenzi yani mdogo wangu. Kwani chezea vyote ila usichezee elimu. Shule muhimu. Ambako nacheza naye sana mwanangu, si unajua. Huyo mkofi tu mtoto mdogo.
Hebu kwanza ngoja nikuamshe mwanangu, mtoto wenyewe alafu wewe.
Hodi.
Karibu. Karibuni.
Asante.
Tulinkowa ndugu wise.
Eh?
Tulinkowa ndugu wise, yani kaka wise.
Eh? Hapo ndo unapoharibu. Bora hata ungenyamaza kimya. Unasemaje?
Mjomba unaharibu, hatupo Mwanza hapa, tupo Dar es Salaam au da. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ni mwingine tofauti na Mwanza. Usiseme seme hivyo, unakuwa unanitia jealous. Nani dada, sasa hizi tuna ndugu yetu mmoja tunamtafuta, yaani tumewasha GPRS imeonyesha kabisa yupo katika nyumba hii hapa, na sisi tumeona tuje moja moja, mbili mbili, tatu tatu, mpaka katika mji huu hapa tumtafute ndugu yetu.
Huyo ndugu yenu ni nani?
Ehe, sasa hapo ndo umeniuliza vizuri. Huyu ndugu yangu bana, yeye akisimama akiwa chooni, hata akiwepo mnandani, yeye anakuwa amelala. Anaitwa Sijalala aka Kajala. Eti Kajala. Mjomba anaitwa nani yule? Nani?
Alitanwa Jilala. Jilala.
Jilala?
Eh.
Mume wangu.
Abe eti mimi tena.
Mume wangu.
Na
Hebu uje wasikilize, hata siwaelewi. Ah.
Ah,
Alafu anaonekana kabisa amejipata yani mpaka anapaka mafuta malaini malaini, sura yake inaonekana ni nyororo sana.
Vipi?
Hawa ni ndugu zangu. Huyu mmoja ni binamu yangu, huyu mwingine ni mdogo wangu wa baba mmoja.
Eh?
Sasa nani kawaelekeza huko?
Ungeambia waingie ndani.
Sasa waingie ndani wafanye nini huko? Alafu mtu mwenyewe amevaa nguo kama anaoka mikate. Watu wengine watataamka lini jamani?
Sasa ukiwacha hapo nje sitaonekana una hila mume wangu.
Yaani binamu amevaa kinguo kama anatengeneza batiki. Kanzu gani ile binamu? Hapa tayari kushaingia doa.
Wache tu waingie.
Mwei. Wile wapi?
Binamu, hacha tu niseme ukweli. Hata wahenga washasema mficha uchi hazai, na sisi hapa wawili hatuko tayari kuuficha uchi wetu mbele yako. Bora tuuweke wazi, ujue huu ni uchi wa binamu yangu na huu wa mdogo wako. Sisi tumezunguka Dar es Salaam nzima tunakutafuta. Sisi tumefika paka eneo limeandikwa kabisa kwa Mpalange. Nilishtuka. Nikamwambia mwenzangu tuondoke. Tukafika sehemu moja inaitwa Tegeta Nyuki. Tukasema hapa kwa sababu ni Tegeta Nyuki, acha tukae kwa sababu tuna kiu, tupewe hata asali tulambe kama Tabora. Lakini binadamu wa da hakuna kitu. Anakuja mtu akwambia nipe mfuko wenu niwasaidie, nipe mfuko wenu niwasaidie. Kasema yeingi katika akili yangu. Kikubwa zaidi binamu, sisi tumefanya tukio kama ile la kwako. Wewe uliiba ng'ombe wawili na mbuzi watatu. Na sisi hivyo hivyo tumeiba ng'ombe, lakini bosi akasema nyie tanguleni da, nitawatumia hela. Ndio sisi tumekuja kujitafuta katika maisha yako.
Sasa binamu hapo sasa unakosea. Masuala ya ng'ombe yanaingilia na vipi hapo ya ng'ombe? Hapo umeanza vizuri kusema kwamba bwana tumefika sijui sehemu kwa Mpalange, tukaenda Tegeta Nyuki tukategemea tutapewa asali. Hapa hakuna vya bure. Kwenye huu mji mkijichanganya, sio kwa Mpalange tu, pia kuna Batazari. Kwa hiyo sio hapa pa mjini pa kutegemea vya bure bure. Unaweza ukashangaa hapo unajichanganya, mtu anakuunaomba vya bure unapewa. Baadaye usiku anakuita. Sasa wewe utaweza kujifikiria kwamba je, naitwa kwenda kupewa tena au kwenda kufanya nini? Ukijichanganya hapa Dar ndio utajua kwamba zamani ilikuwa inaitwa Mzizima. Ni kwa nini ilibadilika ikawa Dar es Salaam? Kuna watoto 2000, kuweni makini hapa mjini. Tapigwa mtungo kupenda vya bure bure.
Binamu, sikia, hilo swala la kupigwa mtungo sisi hatulitaki kabisa, kwa sababu sisi sio wagomvi. Tusije tukapigwa tukapelekwa hospitali tukawekwa mabandeji huku tukashindwa kutafuta maisha.
Halafu kitu kingine inabidi mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuonana na mimi, kwa sababu mimi sasa hivi siitwi hilo jina. Mnakuja hapo naita Jilala Jilala. Siitwi hilo jina sasa hivi, sio Shija Jilala tena. Sasa hizi mimi niko Dau, kunaitwa Mchina. Mchina. Nishakuwa Mzaramo, sasa hizi naitwa Mchina Kingwendu. Sasa nyinyi mnaanza kusema oh, sijui nani Jilala, nani atakuelewa? Watu sasa hizi mimi hapa nishakuwa na watu kibao hapa mjini tunajichanganya. Mimi najua na watu kibao. Kina Diamond, kina Billnass, Watu ambao wewe unaona kwenye TV mimi nakaa nao chini, tunakaa tunajadili tutoe mziki gani, mimi ndo mshauri wa Diamond.
Kwanza bulaza usituone wa shamba kupitiliza. Kutudanganya mjini hakuna vya bure. Nasikiaga mafuta bure. Moja. Mbili, huyo batazari tunamtaka maana siku nyingi mimi sijala bata. Tatu, ukimo yo atolile hejiri wajane gete na kupahongela.
Wewe koma wewe. Wewe koma. Wewe usilete michezo ya ajabu ajabu.
Nani binamu?
Jamani, no. Kwani ameongea nini?
Wewe hujui tu mke wangu huyu. Wewe alichokiongea mdogo anadharau sana huyu. Huyu anaongea Kisukuma hapa akasema otolile jile wajane. Yaani na maana yake kwamba eti umeoa vitu vyangu. Sasa ina maana sasa huyu anaanza kukutamani wewe sasa. Hivi hili swali liko sawa kweli?
Kwani tabia za kijinga jinga hapa? Yaani binamu ni bora hata niseme mimi ya kwamba Nikuombe kwa Mungu hata ufe mimi ni mrisi, kwa sababu mimi si binamu kinyama cha hamu. Au ningesema hata Kiingereza, I went to be a soldier. Yaani namtaka huyo hapo mwanamke wa kwangu wa milele.
Binamu. Binamu tutakorofishana sawa? Yaani hapa mtasababisha kabisa amani siwepo. Na sio mtu ndani, daa nzima itasababisha amani siwepo. Kwa sababu mimi naweza nikaamua sasa hivi hapa nikawachukua nikawapeleka kwa mwenyekiti. Kaongea na mjumbe wote tukapiga picha tukabandika picha za passport. Daa nzima hii mimi nikapitisha mabango watu wakabandika. Muondoke hapa nyinyi wakimbizi. Naweza nikavushia kesi nyinyi wote mkafungwa nyinyi. Kwa sababu mimi najuana na kina Balesa, wale nikikaa nao chini kina Mo Dewji, tunasuka kesi. Nyinyi mmeiba biskuti, mmevamia, mmeiba mikate. Mtafungwa nyinyi.
Kama vipi binamu nimekukosea sawa. Twenzetu hapo nje tukaongelea hilo swala lako la wewe kuiba ng'ombe afu ukakimbia.
Sasa binamu, maswala ya ng'ombe yanaingia nini hapa? Wewe zungumzeni point ambazo za kwenye kikao hapa zimetuleta tujadili kikao cha wewe mnaishi vipi hapa, maswala ya ng'ombe yanaingia vipi?
Sasa binamu, naomba mwambie shemeji basi anipeleke chooni nikapuue.
Binamu, wewe ndo utakaye kuwa kwanza kuondoka hapa da. Naona kabisa dalili za wewe kuondoka. Sawa? Halafu nyinyi mimi kwanza naweza nikakataa nyinyi sio ndugu zangu. Kwa sababu mimi saizi hapa kwanza wewe ukiugua nyinyi mkiugua na wewe nitaongezea damu. Mimi saizi damu ishabadilika ishakuwa ya Kizaramo. Naongezea Wazaramo wenzangu. Nyinyi mtaongezewa na nani? Labda damu itumwe kwenye nani, kwenye basi kutoka mkoani. Kwanza mmekuja mnanuka maziwa, mmekuja mmevaa ovyo ovyo, takiwa weka mikate, uona vaje nati linakuja kazi gani? Watu wenzio wanakaa na mashine gani, wana bastola, wanalindia dhahabu ndani. Wewe unakuja na nini manati?
Vice versa, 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 vice. Vice versa, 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 vice. Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa.